Unatokea wapi? Nini Mungu amefanya?
Mimi kwa jina naitwa Gloria Charles, natokea Dar es Salaam na ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ndiyo. Yes. Hebu piga makofi kwa Yesu. Ndiyo.
Nimekuja hapa kwa ajili ya mdogo wangu ambaye amejifungua.
Yes.
Naye huyo mdogo wangu alikuwa na matatizo sana katika tumbo lake, lakini Mungu amemfungua, amepata mtoto, ndio nimekuja kwa ajili ya kumhudumia.
Ndiyo. Okay.
Na nilivyokuwa nikiwa ndani, maana niko jirani kidogo hapo katika chuo cha Mwenge, nikasikia matangazo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Niliposikia matangazo, Roho wa Mungu akaniambia kwamba uende kwenye kongamano.
Okay.
Nikaja hapa jana.
Ndiyo.
Nilivyofika hapa jana, lakini moyo wangu ulikuwa hauko na amani wala nani ndani ya moyo wangu, kwa kuwa nina matatizo mengi katika familia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Huku tuna wazazi, huku vile vile huko Dar es Salaam nimemwacha dada yangu akiwa mgonjwa.
Ndiyo.
Sio mgonjwa wa kusema alale kitandani, hapana. Ni mgonjwa ambaye mwenye mapepo.
Ndiyo.
Lakini kwa maombezi ya jana ambayo nilikuwa nikikaa, mtumishi alipokuwa akiomba, nikawa nimefunga mikono.
Ndiyo. Ndiyo.
Ghafla nikaona kama mwanga umenipitia mbele yangu, ambao ulikuwa somo la jana ilikuwa linahusu nyota.
Mhm. Ndiyo.
Nikasikia mwanga fulani, afu nikahisi yani kama jasho.
Ndiyo.
Na baada ya hapo nikajistukia niko hapa chini.
Ukajisikia uko kwenye flow.
Na baada ya hapo nilivyofanya maombezi hapa, nikawa na moyo wangu nimejisikia amani na furaha.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mwanangu, Roho wa Bwana alikuambia uje hapa.
Ndiyo.
Unataka kuwaambiaje wale wenye mioyo migumu walioshikilia dini, madhehebu, unataka kuwaambia nini?
Nataka niwaambie Yesu yupo hapa.
Yes, yes.
Yesu yupo hapa. Mimi nasali kanisa lingine RC, lakini kwa Roho wa Mungu amenituma nije hapa RC, kanisa nije hapa.
Unasali wapi? Lakini Roho wa Mungu amekwambia uje. Mpe Yesu makofi. Mpe